Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Jana tumeelezea namna gani biashara isiwe pingamizi baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa palikuwa patakiwa tuperefushe sana kwa lengo la kuwa wengi sana wanaoswali msikiti huu wafanye biashara, lakini wasije wakaona mada yetu hii wakakimbia na kuswali. Inshallah kile tuliokielezea jana wakiangalie vipi watafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo muhimu kama kufanya biashara na Mwenyezi Mungu, na ndio ule sahaba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia rabihal bay', biashara yako imepata faida. Sababu alipokatazwa kutoka Maka akaambiwa wewe, nafikiri ilikuwa ni Suhaib Rumi, akaambiwa wewe umekuja hapa Swaluk, huna chochote, umefanya biashara, umekuwa tajiri. Sasa ati leo wataka kutoka kwenda kumfuata Muhammad na mali yetu ende nayo? Toka wewe tu kama ulivyokuja, mali yote tuwatie wenyewe. Ndo ile ukasikia nchi nyingine waruhusu mtu kwenda kufanya biashara, lakini huruhusiwi yale mali uinvesti katika nchi nyingine. Kiwa utainvesti uinvesti pale pale. Haya wameyatoa katika sera, nao si Waislamu, lakini huisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kwamba katika sera ya Mtume kuna faida ya mambo mengi hata ya kilimwengu. Wakamwambia hutoki. Kwa nini? Asema amua mawili, ima baki hapa na mali yako, au toka wewe mali tuatie. Mali tu, mwambia mali tu, basi mewatia mali tena, si haya muyajuao, kuna na mingine yako mahala fulani, kuna na mingine yako mahala fulani. Angalia watu walivyokuwa wa kweli. Angeweza kusema mali yangu ni haya tu, lakini lao angeulizwa ni haya tu, akisema ni haya tu angekuwa amesema urongo. Watu wamemweka Mwenyezi Mungu mbele, hawakuangalia mali. Na mingine yako mahala fulani, mingine mmeyaficha. Zamani hakuna benki, ni mtu afukue mahala aweke alama yake, ni kuangalia karibu na nyumba gani. Alipokuja Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja amwambia rabihal bay', biashara yako imepata faida, kwa sababu wewe umefanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona namna gani watu wakiafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atutahadharisha, wa tijaratun takhshawna kasadaha, ogopeni, mwangalieni Mwenyezi Mungu, msiogope biashara kupata hasara, angalieni biashara kupata faida kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hata yasemekana kwamba kuna bwana mmoja alikuwa yeye ni mfanyibiashara mdogo, lakini aonekana mashallah, huyu afungukiwa na vitu vyake ni rahisi, vitu kwake ni rahisi, lakini yeye ndo apata faida zaidi kuliko wale wauzao kwa bei ya ghali. Jamaa wakaenda wakamuulizia, wewe biashara yako wafanya vipi, mbona una faida sana? Asema mimi biashara yangu natunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kutunga mimi faida. Ajaye nikijua huyu hana uwezo, mimi humpunguzia nkauza hasara, lakini yeye aona mimi nauza hasara, lakini hajui mimi kwa Mwenyezi Mungu napata faida. Hata safari moja alikuja mtu kwake akauliza ndizi bei gani, akaambiwa shilingi 20. Hajamaliza, kuna mwanamke amekuja akauliza ndizi bei gani, akaambiwa 3 20. Huyu unaambia mimi moja 20, huyu mwanamke 3. Hupenda sana wanawake huyu, huhonga wanawake huyu, si ndio wajua baadhi ya wengine wakishakuona wanawake wao usahau. Na huyu kwa fikra yake moja kwa moja akaona labda huyu humtongoza huyu mwanamke, akangojea yule mwanamke akapewa. Mwanzo yeye aka vipi, yani subiri, siwe mkali. Akangojea yule mwanamke akapewa ndizi 3 kwa 20, akaondoka. Akamwambia, bwana we vipi bwana, salala dhulma wazii wafanya, mimi wanaambia ndizi moja 20, yule mwanamke ndizi 3 kwa 20, kwa kuwa mwanamke humuhonga sio? Akamwambia la, si hivyo, huyu mwanamke ni mjane, ameachwa, yani amefiliwa na mumewe.
Na ana mayatima, na kila nikitafuta njia ya kumsaidia huyu mwanamke ana ifa, hataki kusaidiwa, hataki kufadhiliwa. Yuwafadhili afe maskini, lakini hataki kumfadhiliwa wala kumlilia mtu shida. Sasa mimi nikaona sina njia nyingine ya kumsaidia ila akija kununua kitu nimuuzie kwa bei hata mimi sikununua. Pale mimi natiania kwamba mimi na mimi nimemsaidia. Ule bwana akamwambia, na mimi sasa nakuongezea, kama moja ni shilingi 20, mimi nanunua ndizi moja kwa shilingi 60. Kwa sababu wewe wamsaidia yule na mimi nataka nishiriki katika kumsaidia yule mwanamke. Angalia namna gani watu walikitunga biashara na Mungu hakoza salala, basi hata ile rasmali sipati. Jua kuna rasmali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu baada ya kuelezea biashara akatwambia, wa masakinu tardhaunaha, nyumba ambazo mwaziridhia. Nyumba huwa vipi ni pingamizi katika dini yako, namna ulivyoipata. Leo ni wangapi waona alhamdulillah, sasa maisha mazuri, tuna nyumba yetu. Usiseme alhamdulillah maisha mazuri, tuna nyumba yetu. Umeipata pata vipi? Umekwenda kuchukua loni ya riba? Bado hayajawa maisha mazuri. Wewe angalia ile mitihani Mungu atakufungulia katika ile nyumba, huionei raha, dhiki. Pengine mulikiketi nyumba chumba kimoja cha kupangisha na oho bukhair wa 50 fi qararin makin. Sasa mumetukua nyumba yenu rumu tatu, lakini imewakoma hapa, kila siku maneno, kila siku balaa hii na hii. Mwaweza kuwa mmekaa nyumba ya kukodisha miaka 20 hakujaliwa hata kikombe kuvundika, lakini kila siku isipokuwa kikombe ni glasi, isipokuwa ni glasi ni chupa ya chai, isipokuwa hili na Mwenyezi Mungu ametukua ahadi yoyote yoyote, man akala bil batili jaa, man akala bil batili jaa bil halal. Wewe ukila kwa batil, yani ukichukua kitu kwa haramu, Mwenyezi Mungu hukutia njaa, hukupa hasara kwa halali. We mwenyewe utukue chai utie kwenye zikombe, cha kwanza kimevundika, utamlaumu nani? Na wewe mwenyewe. Jaa bihalalin, Mungu hukupandaa kwa halali. Tafadhali, huu mfano usiseme ukimwona mtu ana maradhi ya sukari ukasema huu ndo alosema shekhe. Wewe jaribu usiwe ni wewe. Mmetukua mali ya haramu, Mwenyezi Mungu hukupa mitihani, akakupa presha, ikawa chakula ukiitoe mwenyewe, lakini mimi hii hainifai, nipele boflo kavu. Ulonunua ni wewe, lakini kuila huwezi. Ukitiliwa chai hii haifai na sukari. Umenunua, umekwenda supermarket umeeta majuisi kila aina, lakini kila utiliwa mimi hainifai na sukari. Mungu hukupandaa kwa halali, halali yako mwenyewe, pesa zako mwenyewe, lakini hichi hakikufai, hichi hakikufai, hichi hakikufai. Wewe hulisha watu nini? Sababu wewe ulituma kwa haramu. Mungu ametukua ahadi, anayechuma kwa batil, anayechukua kitu kwa dhulma, basi Mwenyezi Mungu humuonda akakaa na njaa, akakosa raha kwa halali yake yeye mwenyewe. Simu yako wewe mwenyewe, lakini ukipigiwa huna raha nayo. Kuna watu watamani, mimi nitamani na mimi simu ipigwe nisikie huita vipi, lakini mwingine ikipigwa bismillah, mwanzo mpaka asome dua za kusakhirisha, asome dua za istikhara, hucha asipokee, asiambiwe sijui watu wa benki, sijui watu wa nini, sijui watu wa NTCA, sijui ni watu wa KRA. Balaa, balua zimekuwa balaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia wamasakinu, angalieni nyumba zenu ambazo nyinyi tardhaunaha, mwaziridhia. Je, zaridhiwa na Mungu? Mumezijenga kwa namna gani? Wengine Mwenyezi Mungu huwapa mtihani wakanunua nyumba, ilikuwa hakosi kuya kuswali jamaa. Sasa uko kwenye nyumba fresh, pengine pale miskini alikitoka kwamba nyumba ina mikazo. Sasa ngoja bana, TV imekuja juzi, ngoja niangalie ina vipindi gani. Swala za jamaa za mpita, mambo ya kheri yote. Ilikuwa miskini akimaliza kuswali hufikiria nyumbani joto, afadhali niketi hapa msikitini nisome juzu moja. Nyumbani kuna AC, acha nikajipumzisha. Yeye huona amejipumzisha, kumbe amejipotezea wakati. Nini sababu? Ile nyumba sio masakinu turdhillah, si nyumba zimrithishazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usikimbilie nyumba mwanzo, kimbilia hii nyumba kwa Mwenyezi Mungu iko radhi, namna nitakao kuipata, namna nitakao kuinunua, namna nitakao kuishi.
Je, itakuwa ni sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu au itakuwa ni mtihani kwangu mimi katika dini yangu nyumba kama hini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitutahadharisha, wa masakinu tardhaunaha, na majumba ambayo kwamba yatakuridhisha. Usikimbie kumridhisha mke wako, chukua loni, watu wote uchukua, mimi nitakusaidia kulipa. Mwambie sitaki unisaidie kulipa, nitaka dhambi wenzako wewe, uko tayari? Wewe tu kwa wewe dhambi, mimi deni tatukwa mimi, wewe tu kwa dhambi. Mwangalia, kuniandikiza mimi dhambi, na tuketi nyumba hini hini. Mwenyezi Mungu siku akitupigia hata kama ni muandi, hata kama ni mshumaa, maana wengine hungojea tochi, wengine wakapigwa yua, wengine angalau mshumaa. Mungu siku ataka kutupiga ngaa mshumaa, tutanunua yetu kwa halali, hatuna dhiki. Lakini ukikimbilia kitu, man taajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi, ukifanyia jambo haraka ndipo pale sasa likuete matatizo. Mara huyu ataka kufanywa operesheni, mara huyu ataka ugonjwa fulani. Na masikitiko ni kwamba tukipata mitihani sema kwanzia tugurie nyumba hii ni hasadi. Hasadi wewe nyumba umeitukua kwa riba, utaka hasadi gani? Nyumba umeitukua kwa riba, na Mungu asema fadhanu biharbin min Allah. Anaichukua riba angojee vita vya Mwenyezi Mungu, usingizia hasadi. Matajiri wangapi wana nyumba mbona hawapati matatizo, upate wewe kijumba kimoja? Si hasadi, ni madhambi. Rudi kwa Mola wako, angalia kosa umekosea wapi, umtake msamaha na Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Mungu hukutanabahisha na hutaki, usingizia mambo mengine. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.